Dunia ya leo tunaoishi ndani yake, watu wahitaji wafundishwe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtu gani. Dunia tunaoishi ndani yake, watu wafaa wafikishiwe kwa njia moja ama nyingine, kwa njia yoyote unayoiweza wewe kuifikisha risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa wao. Naam, yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyetufundisha mambo yatakayotokea akhiru zaman, mambo yatakayotokea mwisho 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 wa dunia kwenda kumalizika. Mojawapo ameketi na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, na huku akiwazungumzia akiwaambia, kaifa bikum, mtakuwaje nyinyi siku hiyo? Ama akiwaambia kwa lugha nyingine, satadaa bikumul umamu kama tadaa al-akalatu ala al-qis'a, watawazunguka nyinyi umma wale maadui kama walaji karamu wanavyoizunguka sinia, sawa ya wawili wawili ama ya watatu watatu ama ya wanne wanne. Ile sinia inavyozunguka na walaji karamu wale wenye kula, wenye kulishwa karamu, kila mmoja huwa akiambua upande wake, sio? Kisha mwisho wake ile sinia huwa tupu kabisa. Mtakuwaje nyinyi mkiwa katika hali hiyo siku hiyo? Masahaba wakashangaa, akamwambia, amin qillatin yawma idhin ya Rasulullah, tutakuwa tuko wachache ya Rasulullah siku hiyo? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, la, bal antum yawma idhin kuthur, bal nyinyi wakati hono mtakapokuwa mmezungukwa, mnapotafunwa namna hiyo kidogo kidogo, mtakuwa mko wengi sana. Walakin ghuthaun ka ghutha'u sayl, mtakuwa ni takataka kama takataka za sail. Sail ni mvua kubwa ambayo yateremka, maji mengi yanayomiminika. Sasa zile takataka zinazobebwa na maji yale, ndivyo mtakavyokuwa ninyi namna ile. Naam, yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyetufundisha kuwa na maazimio makubwa katika hali ya kutufundisha ushujaa alayhi salatu wasalam. Ametolewa katika mji wa Makka kama mkimbizi aenda zake katika mji wa Madina, amefukuzwa kwao. Amepokewa katika mji wa Madina kama mgeni refugees, ambaye amepokewa na watu wa Madina, Ansar ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwafika wakati wa vita vya Khandaq, ama kwa jina lingine Ghazwatul Ahzab, wamekusanyika makundi makundi ya maadui kuja kuuvamia mji wa Madina. Kila mmoja ametoa ushauri wake. Sayyidina Salman al-Farisi atoa ushauri wake, ya Rasulullah, sisi kule kwetu fursi yakitokea kama haya huwa tukichimba khandaki, shimo, kiasi cha kuwa ule adui akija akifika hawezi kuruka upande wa pili kuingia katika mji. Sayyidina Rasulullah hapo akafuata rai ya Sayyidina Salman, na ndipo aliposema shahada yake kuitoa certificate kumpatia Sayyidina Salman, akisema Salmanu minna ahla albayt. Ameingia alayhi salatu wasalam, kila mmoja ameshika jembe wachimba shimo, wakafika katika sehemu pana jiwe kubwa. Wameng'ang'ana masahaba wote kulitoa jiwe kama hilo, hamna aliyeweza kulitoa. Mpaka sasa jamani, sisi hapa sasa tumeshindwa, tumwambieni muhusika kwamba kuna jambo fulani limetokea. Wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad, Rasulullah, kuna jiwe kubwa limetushinda, kila mmoja ametumia nguvu zake, mwenye nyundo, mwenye taimbo, mwenye silaha hivi, mwenye msumari gani, sijui, tumejaribu tumeshindwa, nionesheni. Akaenda akaoneshwa, kachukua cha kuvunjia nyundo yeye mwenyewe alayhi salatu wasalam, kapiga pigo kwanza, bismillah, Allahu akbar, na huku wasema fatahana alfursa. Ya Rasulullah, wewe ni mkimbizi, umetolewa Maka, ulioko ni ugenini katika mji wa Madina. Hilo mnalolifanya ni maadui wa hapo hapo karibu wamekuja kuwazunguka. Watu wa Maka wenyewe hawajawakubali, hao waliozunguka katika Waarabu wenyewe hawajakubali risala yako.
Lakini angalia maazimio ya ushujaa na kuona mbali na kuwa na maazimio makubwa, hata ukawa masafa gani. Kwa mimi maazimio yangu, risala yangu isibakia hapa, ni kufika mpaka huko. Tushaikomboa Furs. Wewe watahadhari na adui waje kukuvamia, wasema ushaikomboa Fursi. Alayhi salatu wasalam kapiga pigo la pili na la tatu, akalimaliza lile jiwe. Naam, yeye sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye aliyetufundisha ya kwamba imani za baadhi yetu sisi, wal iyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atulinde, zitadhuufika. Ama ndiye aliyetufundisha sababu ya kudhuufika kwa imani ni katika mambo kama haya yatakapotokea, akisema latatabi'anna sanana alladhina min qablikum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, mutafuata nyendo na miondoko na mila za wale waliokuweko kabla yenu nyinyi, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi cha kuwa lao wataamua sasa katika mtindo wao ni kuingia katika tundu ya yuru burkenge, basi na nyinyi pia latataba'tumuhum, mtawafuata. Qulna, masahaba wasema, tukasema alyahudu wan nasara, hao unaowazungumza Rasulullah ni mayahudi na manasara. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, faman, ikiwa si hao ni nani wengine? Ina maana kudhuufika wa maazimio yetu sisi, kudhuufika ushujaa wa imani tulionao katika vifua vyetu, kudhuufika na kutokuwa na mawazo namna gani tutaweza kuwanusuru ndugu zetu watakaokuwa watakapopatikana na shida yoyote, hasa ikiwa yatokana na adui shida kama ile. Mojawapo ni sisi kuacha mafundisho yake alayhi salatu wasalam, na ikiwa tutafuata mila za watu wasiokuwa sisi.